Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Umewahi kufikiria kolabo ya Alikiba na Mbosso itakuwaje? Kwa sababu hawa wote wawili tunawafahamu ni wafundi kwenye muziki, mafundi kwenye uandishi. Nadhani ukisikiliza nyimbo ya Mbosso unakiri ama unakubali kuwa Mbosso ni mmoja ya wasanii wakali sana ambao wanaandika sana kwenye nyimbo zao. Hivi karibuni tumeona track ambayo amemshirikisha Harmonize ama ameshirikiana na Harmonize, wimbo unaitwa Leo. Unaona namna ambavyo ameandika mule na namna ambavyo ameweza kumkimbiza Harmonize. Wengine wanasema Harmonize kamkimbiza Mbosso, wengine Mbosso kamkimbiza Harmonize. Though comments nyingi nimeona wanasema Mbosso ndiye ambaye amemkimbiza Harmonize hususan kwenye uandishi. Lakini pia tukirudi leo, msanii Alikiba record label yake kupitia ukurasa wao wa Instagram wameposti video hii ambayo inamuonyesha Mbosso akiwa studio pamoja na King wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Alikiba. Kama ambavyo nimesema, nadhani wengi mnafahamu namna ambavyo Alikiba alivyomkali kwenye uandishi lakini pia kwenye kuimba. Mbali na hivyo, Mbosso pia ni jini kabisa linapokuja kwenye swala la uandishi wa mashairi yake. Kwa hivyo hii kolabo naona itakuwa ya moto kuwahi kutokea hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia kama ambavyo unafahamu, Mbosso na Alikiba hawajawahi kukutana kwenye ngoma yoyote ile, hii ni mara ya kwanza. Kwa hivyo kama naona vile namna ambavyo wameipania, hebu imagine humu ndani kuna Mbosso alafu pembeni kuna Alikiba. Empata picha. Embo kwa namna ambavyo wanavyowafahamu wasanii hawa, unahisi ni nani ambaye atakuwa amemkimbiza mwenzake? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment. Niandikie, usiweke utimu, hata kama wewe ni team Kiba, kama Mbosso atamkimbiza Alikiba sema tu. Lakini pia kama ni team Mbosso, kama Mbosso atamkimbiza Alikiba sema tu. Mimi nataka nione zile comments za kweli kabisa, nani ambaye atamkimbiza mwenzake kati ya Mbosso ama Alikiba, kwa namna ambavyo tunavyofahamu kwenye uandishi lakini pia kwenye uimbaji, hawa jamani hatari kabisa. Mimi nasoma comment zenu na nitakuwa najibu hapo chini. Hii ni PMTV2 na kukumbusha tu kusubscribe ili wa kwanza kuendelea kupata habari zetu nyingi zaidi. Mpaka baadaye. Bye bye.